Leo hii tumekuja kufanya tukio hili kubwa la kukabidhi gari kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya shughuli zake za kazi. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kufanya ya kuleta fedha za miradi katika sekta zote, lakini pia kuwezesha viongozi kuweza kufanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana. Vifaa hivi, gari hili litakuwa ni gari la msaada mkubwa, mkijua kwamba Handeni ni wilaya kubwa, ina majimbo mawili, lakini mazingira yake pia jiografia yake ni ngumu. Kuna vijiji vingi ambavyo maeneo mengine ni maeneo magumu kufikika, lakini pia tuna wenzetu wa Msomera ambao na wenyewe wako katika eneo ambalo ni kubwa na maeneo ya malisho na migogoro ni mingi. Kwa hivyo tuna imani gari hili litakwenda kumsaidia sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya akafanye kazi hii nzuri pamoja na kamati nzima ya usalama ya wilaya ili kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao vizuri bila kukwama, lakini amani na utulivu katika wilaya inaendelea kuimarika, kumwezesha pia kusimamia migogoro ya ardhi, lakini kuwafanya wananchi waweze kupata uchumi wao na kuhakikisha kwamba Tanzania na Tanga ya amani na Tanga ya maendeleo inawezekana. Mama Samia oye! Tunazidi kusema kwamba Mama Samia hana deni Tanga, na mwezi wa 10 tunatiki, Oktoba tunatiki. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, gari hii sina shaka wewe ni katika moja wa vijana wachapakazi, wazalendo, waadilifu. Tunajua gari hii mtaitumia vizuri na itakuwa ni chombo ambacho kitakusaidia katika kazi kubwa pamoja na ofisi yako nzima ya wilaya.
Mimi kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Handeni na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Handeni tunatoa shukrani sana kwa kupokea gari hii ambayo itakuwa ni nyenzo sisi katika utendaji kazi. Kama alivyoeleza awali hapo kwamba Handeni ni wilaya kubwa, ina vijiji vingi na sehemu mbalimbali za kufika. Kwa hiyo nyenzo hii ya usafiri itatusaidia sisi awali kwanza katika kuisimamia serikali katika utendaji wa majukumu yake, lakini katika kutembelea miradi ya maendeleo na kuwafikia wananchi kwa wakati. Lakini lote hili sisi tunatambua ni juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutekeleza kwa vitendo kabisa ahadi yake ya kuwawezesha watumishi wa umma kufanya kazi katika mazingira bora. Na nyenzo hii ameitekeleza kwa vitendo, kama unaona Handeni tumefikiwa leo, tumeletewa gari ya kufanyia kazi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kutusimamia vizuri na kuwa kiunganishi kikubwa kati ya serikali kuu na serikali za mitaa, halmashauri zetu. Amekuwa ni kiungo mkubwa kupokea maelekezo na sisi kutupatia maelekezo kwa ajili ya kufanyia kazi. Tupende kutoa wito kwa wanahandeni, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi kwa ajili ya kuwahudumia na nyenzo kama hizi zitawafikia popote walipo. Mwisho kabisa, tumshukuru Mheshimiwa Rais na tuzidi kumwombea yeye pamoja na viongozi wengine wa serikali kuendelea kutuongoza sisi kwa amani, na Mungu akijalia Oktoba sisi Handeni tunasema tunatiki.